Ndugu zangu, tumerudi salama kutoka Mbinga kwenye fainali za Wireless Super Cup Mbinga vijijini. Ila kuna tukio limetokea ambalo sio zuri kwa upande wangu mimi. Tajiri Frank Ndunguru Wireless katuita sisi kama mabalozi tukasapoti kuipa nguvu fainali za Wireless Super Cup Mbinga vijijini. Nikaitwa mimi kama msemaji wa Wireless Sports Club, wameitwa kina Mchome, kaitwa Godi Yanga, Baraka Kevo. Baada ya kutoka katika zile fainali, tajiri ana mtindo wa kututoa auti watu wote ambao tunatoka Dar es Salaam. Kuna sehemu tunaenda kuenjoy, wakula wanakula, wakunywa wanakunywa. Baada ya sasa kwenda pale, tunajulikana, yule MC wa ile bar alitoa maiki kwa kila mtu mmoja. Mimi nikapewa maiki nikaongea navyoweza mimi mambo yangu, nikatamba kuhusu Simba yangu, akapewa Godi Yanga akatamba kuhusu Yanga yake. Kuna muda akaja akaitwa Mchome kapewa maiki azungumze. Baada ya Mchome kupewa maiki ndo akaanza kuongea na mambo yake ya ajabu kwamba akafurahi Chama kuumia, akafurahi. Baada ya Mchome kupewa maiki kuongea kile kitu na kumuona mtu anarekodi, mimi nikapisha nikatoka. Na ndio maana ukiangalia vizuri ile video utaona mimi napita shap. Baada ya kumaliza kuongea kurekodi nikamfuata Mchome. Hii video usije ukaiposti kwa sababu mimi nimepita. Kumbuka wewe kumbuka tafsiri yako ilivyo kwa Watanzania. Wewe upo kwa ajili ya kuipinga Simba japo unavaa jezi ya Simba tofauti na mimi. Ukiposti hii video nitaonekana mimi nimekuunga wewe mkono, usiposti. Tukaanza kubishana. Mimi nikaja nikapotezea, nikajua tuposti. Tukaa tunacheza mziki sasa, mziki wa makombolelo. Tuko tunacheza tunashangilia. Kumbe kuna mtu anarekodi. Baadaye kumbe Mchome akachukua zile video mbili akaziunganisha, na ndio maana ukiangalia zile video, kuna video ya kwanza ambayo anaimba Chama sijui afanye nini, alafu kuna video ya pili ambayo kaunganisha inaonekana mimi nacheza naye, zile ni video mbili tofauti. Nikamfuata asubuhi, kwa nini Mchome posti video kama hii? Unajengea picha gani mimi kwa wana Simba? Oh, mimi nimejiposti tu. Mwenyewe anashangaa, kama imejiposti, kaandika nani chini maneno. Wewe umeposti makusudi, unataka unipige mimi shoti, sio kitu kizuri, ifute. Tukaanza kulumbana ugomvi. All is all. Nikamwambia Mchome, sikiliza. Hii shoti ya pili mnanipiga. Na kitu ninachokihisi wewe Mchome unatumwa. Nimemwambia live, wewe inawezekana unatumwa. Kuna wewe Kevo Godi Yanga. Kuna shoti mmebaki tukafanya tangazo mpaka namna cha tangazo bibi yake tangazo. Mmenipiga shoti tukaanza kushuti video ambazo husiani kabisa. Tangazo linahusiana na mambo mengine, tumeenda kushuti mavideo ya majuisi, hayahusiani, mkakwambia msiposti hiyo video sio nzuri, mmeposti. Lengo mnipigishe mimi shoti. Mimi imani yangu inanipa mpira ni urafiki. Ugomvi wa Simba na Yanga upo uwanjani, na ndio maana naongea na kila mtu wa Yanga mimi. Na ndio maana nipo karibu na kila mtu wa Yanga. Kuwa na ukaribu na watu wa Yanga au kuwa karibu na Mchome sio sababu ya kunipigisha shoti ambazo hazieleweki. Mimi siwezi kuunga mkono Chama umie au nifurahi, kwa sababu katika shabiki alopiga kelele Chama rudi Simba, mimi hapa namba moja. Kwa jinsi mimi tunavyonijua, mimi naweza nikasema Chama nifurahi, Chama kuumia. Kitu sio kizuri, sijakipenda. Haya maisha sio maisha, sisi ni binadamu. Unapokuja kushangilia mchezaji kuumia, ni wewe na maisha yako wewe. Unakuja kunihusisha na mimi, naonekana mimi na kuunga mkono kusupport Chama kuumia, sio kitu kizuri. Kwa kweli sijapenda. Narudia, Kevo, Mchome, Godi Yanga, mara mbili naona kikitu na kizuri ifute. Tukaanza kulumbana ugomvi. All is all. Nikamwambia Mchome, sikiliza. Hii shoti ya pili mnanipiga. Na kitu ninachokihisi wewe Mchome unatumwa. Nimemwambia live, wewe inawezekana unatumwa. Kuna wewe Kevo Godi Yanga. Kuna shoti mmebaki tukafanya tangazo mpaka namna cha tangazo bibi yake tangazo. Mmenipiga shoti tukaanza kushuti video ambazo husiani kabisa. Tangazo linahusiana na mambo mengine, tumeenda kushuti mavideo ya majuisi, hayahusiani, mkakwambia msiposti hiyo video sio nzuri, mmeposti. Lengo mnipigishe mimi shoti. Mimi imani yangu inanipa mpira ni urafiki. Ugomvi wa Simba na Yanga upo uwanjani, na ndio maana naongea na kila mtu wa Yanga mimi. Na ndio maana nipo karibu na kila mtu wa Yanga. Kuwa na ukaribu na watu wa Yanga au kuwa karibu na Mchome sio sababu ya kunipigisha shoti ambazo hazieleweki. Mimi siwezi kuunga mkono Chama umie au nifurahi, kwa sababu katika shabiki alopiga kelele Chama rudi Simba, mimi hapa namba moja. Kwa jinsi mimi tunavyonijua, mimi naweza nikasema Chama nifurahi, Chama kuumia. Kitu sio kizuri, sijakipenda. Haya maisha sio maisha, sisi ni binadamu. Unapokuja kushangilia mchezaji kuumia, ni wewe na maisha yako wewe. Unakuja kunihusisha na mimi, naonekana mimi na kuunga mkono kusupport Chama kuumia, sio kitu kizuri. Kwa kweli sijapenda. Narudia, Kevo, Mchome, Godi Yanga, mara mbili naona kikitu na akili inanijia kichwani. Nyinyi mmetumwa kunipigisha mimi shoti. Haya mambo akiendelea tutakuja kuonana wabaya. Mimi sio mtu wa kawaida. Haya mambo mimi siyapendi.
Shoti ya kwanza mmepeleka kwenye jengo lenu, mkajifanya kuna tangazo, kumbe hamna cha tangazo wala nini, mmenipigisha shoti, mkaposti video ambayo husiani. Shoti ya pili ya Mbinga, mmeanza mnanipigisha shoti, mnaunganisha video nionekane vipi kwenye jamii. Mimi sio mtu wa kawaida, alafu mimi sio mtu wa kupoa. Alafu nikisema nikaongea mnani please hata usiongee, ukiongea mambo yatakuwa makubwa. Kwa hiyo watu nisipoongea watu watanichukuliaje mimi? Lazima jamii ijue nyinyi mmetengeneza video za kunipigisha shoti na sio maisha mazuri. Sio maisha mazuri. Mbona mimi voice zenu nazo mnatukana watu? Mbona nyinyi voice zenu nazo mnasema viongozi wenu? Mimi voice zenu nazo mnachambua watu. Ushaona mimi nampigisha mtu shoti? Sio maisha. Hayo sio maisha. Katika maisha ya mpira tulikuwa tubebane sisi watu wa mpira. Msisababishe tuanze kuogopana, watu wa Yanga watembee na Yanga, wa Simba wa Simba. Simba na Yanga ni utani wetu, upo kwenye upinzani upo kwenye pitch, maisha ya kawaida, ndio maana tunapeana madili. Sasa tunapeana madili, hapo tunaenda tunachafuliana. Ukiuliza ati hauna followers, si nyongo nyongo. Alafu mambo ya ajabu mimi sipendi. Haya mambo yakiendelea tena tutakuja kuonana wabaya, tutapelekana mbali.